Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. As I told you, tuko na DMK Global, miongoni mwa promoters ambao huwa wanachukua wasanii kutoka nchi tofauti Afrika, wanafanya show Marekani na nchi zingine kama Uingereza, si ndio?
Mm. Anawapeleka mtoni.
I mean based on Marekani peke yake.
Ni based only in Marekani tu eh?
America tu. Okay.
Yes, karibu sana kwenye show. Unaweza kuweka mic hapa tukusikilize vizuri.
Asante sana, asante sana.
Sometimes wasanii wanaposafiri na kuja kufanya show sehemu kama US, mtu anaweza kasema walipo hela nyingi, wanataka kwa sababu ya ushamba tu waenda kuja show off.
Mm. Ya show off tu kidogo, atoe tongo tongo.
Lakini sometimes wakienda kule wanaenda kufanya show kwa ajili ya birthdays na issues zingine kama hizo.
Mm. Eh.
So show, maneno kama hayo yanawa discredit sana kimziki, umeona bana eh?
Ndio. Right. Kwanza ningeweza kuweka kila kitu clear kwamba hakuna msanii yoyote ambaye amewahi kutoka hapa kuja kufanya show kwenye birthday ya mtu.
Mm.
Hiyo haijawahi kutokea. Na mimi nikiwa kama mmoja wa, kwa sababu tuko watu hao watatu ambao tunafanya shughuli, tuko pamoja. It's one company, tuko pamoja, tuna kampuni zetu moja, kuna hiyo DMK, kuna Safari Entertainment na JMP, tunafanya pamoja. Sasa hatujawahi kumleta mtu kutoka hapa kuja Marekani kwa ajili ya birthday. Huwa ni concert, na concert zinafanyikia sehemu mbalimbali. Kama hapa ilivyo, kuna concert zinafanyikia hapa kwenye uwanja, kuna concert zinafanyikia kwenye mahall, kuna concert zinafanyikia kwenye nightclub hapa hapa, au sio? Because it's the same thing over there. Some concerts are in halls, in nightclubs and so forth, but not at somebody's house or whatever, kama ambavyo watu wanaongea hapa.
Yeah.
Yeah.
Eh, maana wengine oh, mtu anaenda kuimba kama kwenye kibaa tu cha mtaani, wengine oh, watu wanaenda kusafisha nyota baba.
Yeah, let me nikwambie, ukiona zile flyers ambazo huwa tunatoa kwa ajili ya zile show, huwa zinakuwa zina venue pale.
Eh. Mm. Shows, eh. Mm.
Sawa. Sasa kabla mtu hujamsikiliza mtu aliyesema kitu fulani, hebu nenda kwenye zile venue. There is Google these days.
Mm.
You can Google anything from anywhere.
Mm.
Au sio bana?
Yeah, man.
Unaweza ukawa hapa uka Google venue yoyote iliyoko Marekani na ukaiona ile venue jinsi ilivyo.
Mm.
Sio sijui vibaba, sijui vinini.
Kweli. Mm.
Siwezi kumtoa msanii hapa kumleta Marekani kwa ajili ya kufanya show kwenye kibaba fulani.
Eh.
You know?
Ila msanii gani kiboko ambaye katika toka umeanza kufanya mambo yako kuvuta watu kupeleka kule ambaye alikuja kafanya vibaya, maana kufanya vizuri simtaki.
Fanya
Alofanya vibaya kasema bwana bwana najuta hela yangu bwana, ningeenda hata kununua hata bia tu.
hapana. Hapana. First of all, let me say this.
Eh.
Sijawahi ku regret kufanya hivi vitu.
Mm.
Au yani hatujawahi ku regret in general, me and my partners. Hatujawahi ku regret kufanya hivi vitu kwa sababu entertainment is business just like any other business.
Yeah, man. Kuna faida na hasara.
Au sio? Kwamba sometimes you make it, sometimes you don't make it.
Yeah.
Hata hapa business ziko nyingi. Kuna wakati unafanya business fulani una make money, sometimes you don't make money.
Yes. Sometimes.
Yeah.
Yeah. Tukizungumza kuhusu wasanii wanaokuja zaidi ni waimbaji zaidi kuliko wasanii wa hip hop,
Yeah.
Eh.
na mtu anaweza akaichukulia hiyo. Kwa hiyo wasanii waimbaji ndio wanapendwa tu mbele, so kuliko wasanii wa hip hop.
Eh, labda ndio
Huyo DMK hawaoni wasanii wa hip hop ambao ni wakubwa Tanzania.
eh mzee wangu Joh Makini akaiangani masaa karibu 18 20.
Actually, yeah, actually hilo swali limekuwa linajitokeza sana kwenye interviews ambazo watu wanauliza sana hilo swali.
Eh. Eh.
The problem ni kwamba kama nilivyosema, tunachukulia sisi kama serious business. Sasa unapokuwa unafanya business, you expect to make money. If you spend money, you're supposed to make money. Sasa tunachokifanyaga sisi kwa tunafanya research. Kwanza huwa tunafanya promotion. Tunafanya promotion za wasanii wote wa miziki yote, yani hizi R&B, hip hop, tunafanya promotion za wasanii wote. Tunazunguka, tunaenda city to city, clubs, radio stations na nini. Tunafanya promotion za miziki yote. Sasa baada ya hapo unaangalia kwamba ni kitu gani watu wanakitaka out of the promotion that you did.
Kitu gani wasanii wetu wa Tanzania wafanye wa hip hop
Au sio?
Eh.
ili watakwe zaidi kule na majina yao yawe maarufu zaidi kule?
Mm.
Well, naweza nikasema hivi, so far wanachokifanya ni vizuri, lakini wazidi also kujipromote wenyewe kama wenyewe, wazidi kujipromote, wazitumie hizi social media platform kwa wingi zaidi kama wanavyofanya hao wengine.
Mm. Eh. Waimbaji.
Unaona kama wanavyofanya waimbaji. Maana na waimbaji nao sio wote.
Mm.
Kuna wale wengine ambao yani kitu ikitoka hapa sasa hivi yani within 5 seconds dunia nzima inajua kitu fulani kimetoka.
Kuna A list.
Yes, wasanii wa kike wakija kule huwa wanakaa kwa muda mrefu zaidi kuliko wasanii wa
Mm. Yeah.
Nilijua utauliza
kiume.
Oho.
hilo swali.
Eh?
Umeona eh?
Kama wanatumia muda mrefu hivyo wasanii wake akaenda mtoni.
Umeona, nilijua atauliza hilo swali.
Na hilo ni watu wengi wametaka kulifahamu mzee wangu. Ikabidi lazima liulizwe.
Tuko na King.
Labda nirudie swali lako hilo bwana.
Wasanii wa kike wanakaa sana kwa muda mrefu. Unawatengenezea mazingira mazuri sana, so inafanya wafanye shopping nyingi, wakae sana karibu na wewe.
Hapana, to be honest, wasanii wa kike, hamna msanii wa kike ambaye amekaa muda mrefu sana, labda mmoja.
Nani?
Umeona, labda mmoja au wawili hivi, umeona?
Malaika.
Yeah, Malaika alikaa muda mrefu, lakini kuna kitu kimoja ambacho watu hawakielewi. Malaika mbali na kuja kufanya tour kule Marekani, pia vile vile ana ndugu zake kule.
Hivi Mobeto ulimvuta wewe pia eh?
Umeona eh? Tulifanya naye sisi, ya, sisi.
Malaika na ndugu zake.
Ana ndugu zake kule. Kwa hiyo alivyomaliza tour yake akaendelea kupumzika kwa ndugu zake. Alikuwa amepumzika kwa ndugu zake.
Ndio.
Yani he had nothing to do with us or me in general.
Na baada ya kurudi kutoka Marekani aliacha kabisa mziki.
But you know, yeah.
Sio kitu gani kilitokea kule?
Kapoa sana, yeah.
Ah, sasa hilo swali zuri sana, nataka muulize wenyewe.
Kitu gani kilitokea mpaka akawa disappointed?
Hamna, sidhani kama ameacha kwa sababu juzi tu hapa katoa single yake moja hivi inaitwaje sijui ile, you know? Yeah, Hatuna hiyo
Ah.
Mpango
Ametoa single, hajaacha muziki, labda nafikiri ame slow kidogo, maybe ana focus kwenye vitu vingine zaidi ya muziki, lakini sidhani kama ameacha muziki. I'm not sure, I can't speak for her, but nafikiri bado anaendelea na muziki.
Radio station kuifungua Marekani ambayo ingekuwa inawakilisha Bongo Flava na mziki wa lugha ya Kiswahili, content ya Kiswahili kwa connect wasanii wa Marekani na wa Tanzania, ingekuwa ina impact kubwa sana Tanzania.
Ndio.
Huo mpango ukoje wewe?
So far we are working on something. Tulishafungua kuna redio zipo za watu kadhaa hapa na pale wanajaribu, lakini nafikiri zinafeli. Hata sisi wenyewe mimi kama mimi with my partners tulishawahi kufungua redio ilikuwa inaitwa Swahili Radio and Swahili,
Swahili Radio.
Naikumbukaga hiyo eh.
yeah, and Swahili TV.
Labda niliona online hiyo.
Umeona, yeah. So zilikuwa zinafanya zienda vizuri tu, lakini kuna mambo fulani yalitokea tokea kati ya partners, kwa hiyo ikabidi kidogo tuiue kidogo. But we are working on something now na very soon tuta announce a major platform ambayo itakuwa inasaidia kupromote mziki wa Kiafrika in general kutoka huko kwenda kule. Na Bwana King hapa, Bwana King hapa ni mmoja kati ya watu ambao wanasaidia ku launch vile vitu hapa.
Mm.
This is my partner, by the way.
Ah, partnership DMK na Bwana King.
And partner yeah, you King, the king himself.
The King himself.
Yeah, ana base kabezi hapa Dar es Salaam.
Mm.
Kwa hiyo yeye ndo kuna mizizi fulani ambayo anaiweka hapa.
Toka umefika Tanzania wasanii wengi sana toka wamekutafuta na kulalamikia kwa nini uwaiti wao mbele, kwa nini uwavuti, kama vile unawaonea hivi.
Mbona univuti?
Ukiangalia sura zao wanasema unawaonea.
Hapana, kusema ukweli hamna msanii yoyote amenitafuta.
Ah.
Hamna.
Maana naweza kuta mzee wangu labda
Okay. Unajua kwa nini hawajakutafuta?
Ndio.
Wanaamini kwamba unachagua sana na so far ushaamua na wasanii gani ambao unafanya nao kazi, kwa ndio maana kama na wao wanaamua kukuacha.
Kama na washikaji zake.
Okay, ni vizuri kama ndivyo wanavyoamini, na I'm sure they are listening right now, wanatusikiliza hapa na wanatuona. Kwa hiyo nafikiri waelewe kwamba hatuchagui msanii yoyote. Sisi tunafanya kazi na wasanii wote. Ndio maana nafikiri hata kama umeona kuna wasanii wengine ambao tunawapeleka kule wanakuwa na issue zao binafsi zinazoendelea, lakini sisi tunafanya nao kazi. Hatuna msanii yoyote tunayefanya naye kazi labda kwamba la ni hawa tu au hapana, no. Ni kwamba sisi tunafanya biashara unajua. Kwa hiyo kama mziki wako unapendwa na kazi yako inapendwa na watu wanataka kukuona, sisi tunakuita. Yaani hatuna tatizo na hilo.
Bwana, hilo swala niloongea ni zuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo bwana, mimi naomba tu niwasisitize wasanii wangu kama Mansuri, Mchizi Moxie, milango iko wazi ya kwenda Marekani.
Yeah. Au sio bana?
Kimbunga pia. Milango iko wazi ya kwenda Marekani washikaji zangu.
Au sio?
Kwa maana
Oya.
Milango iko wazi.
Oya, sikia.
ana noma mzee DMK.
Milango iko wazi. Sisi hatuna tatizo kabisa.
Basi na hiyo listi yako.
Sawa, sawa,
Yeah, hiyo.
Basi na hiyo listi yako.
sawa.
Ngoja mimi nichukue listi yangu mambo gani?
Sawa.
Mara ya mwisho umezungumza na Rockstar 4000 kuhusu kumdondosha Alikiba kule kwa ajili ya show ilikuwa ni lini?
Wewe sasa unafanya promotion hapa.
Mimi nauliza nijue lini tutaona.
Wewe unafanya promotion.
DMK presents Rockstar Africa in US America.
Okay. Na okay. Wewe unafanya promotion.
Mimi nimeuliza kujua.
Okay. Ah, sawa. Mimi nitajibu swali lako kama nilivyosema.
Yupo kwenye mpango, yupo kwenye pipeline.
Sisi, nisikilize kidogo. Hatuna tatizo na msanii yoyote. Sawa. Mwaka jana wewe Sam ulipiga video call. You remember? Tulikuwa Marekani na Alikiba, au sio?
Tulizungumza.
Sasa nafikiri umeelewa hapo. Kwa hiyo hatuchagui sisi, tunafanya kazi na wote. Mwaka jana, si ndio?
Pia ilikuwa ni mwaka jana eh.
Actually mwaka juzi, ni mwaka juzi sasa.
Mwaka juzi eh?
Hii 2019 sasa ilikuwa mwaka juzi, ilikuwa mwaka juzi mwezi wa 3.
Muda umeenda.
Tuliongea na wewe kwenye video call, ukafanya interview na Alikiba na nani, unaona? Kwa hiyo si hatuchagui. Kwa mara ya mwisho nafikiri maybe like a month ago.
So anytime tutaona show zake kule.
Oh, absolutely, yeah, absolutely.
Oh, okay, that's great, that's great.
He's doing great, yeah.
So wasanii wajipromote zaidi ili wapate nafasi ya kufanya show nchi ya Marekani, right?
Ndio.
Sikuoni ukiandaa collabo za wale wasanii wanaokuja kule labda na wasanii ambao ni upcoming labda mbele Marekani. Is it very hard? Ni ngumu sana.
Kwa maana ya kwamba wasanii
At least unawafanyia connection, wakija huko waji mikono mitupu, wanakuja na collabo na wasanii wa mbele.
Collabo nini?
Connection zipo zinafanyika nyingi sana na nafikiri kuna ngoma zingine za wasanii ambao waishafanya collab hazijatoka na kuna zingine ambazo zimefanyika zimetoka, umeona eh? Kwa hiyo collab zipo zinaendelea na connection ziko nyingi tu, mbali na collab zipo nyingi tu kibiashara zaidi ambazo zinafanyika.
That's how we do it, yo.
Yeah.
Check him out. DMK Global via Instagram, si ndio eh?
Yeah, DMK Global on Instagram, DMK Global on Twitter, DMK Global on Facebook, DMK Global on every single social media.
Yeah.
Global global.
Global, global, yeah.
So mcheki bana wasanii sasa hivi kasa sema kwamba yeye achagui, anafanya kazi na wasanii wote.
Yeah, tuchagui sisi bana, tuchagui.
Bwana, ana noma, ana noma.
Tunafanya kazi na watu wote yani, yeah.
Bwana, Shalo Mwamba baba.
Yeah, tuna noma.
Tafuta Marekani.
Sholo Mwamba msaga sumu nini fresh.
Huyu bwana ana listi yake.
Ana listi yake mbovu sana.
Unasikia, ana listi yake huyu.
Kwa zote waende mtoni.
Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. But we go for a short break and we'll be right back. DMK, asante sana kuja kwenye show.